Kubwa kuliko niendelee kusema shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kututazama na kutufuatilia popote pale ambapo unaendelea kuwa nasi katika kulitazamia au kuzitazamia zile taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya chaneli yetu. Kubwa zaidi ni star wa USGN anayetakiwa na Simba Victor Adebayor amesema hakuna mashabiki duniani waliowahi kumfanyia alichofanyiwa juzi usiku na timu aliyoweza kushindana nayo, si timu nyingine bali ni timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo waliweza kupata mabao 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba walimshangaza baada ya kumfuata na kumshangilia kwa nguvu kwenye basi lao wakati wakiondoka kurudi hotelini. Sio rahisi mashabiki kuonyesha kitu kama hiki, hasa unapokwenda kwao. Hii ni upendo mkubwa na heshima kwangu, nami nawatakia kila laheri huko mbele, naamini watafanikiwa zaidi. Akizungumza nasi, Adebayor ameweza kusema kwamba ni kweli anazungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Simba Sport Club Salim Abdallah Try Again, na Adebayor amesema hata hivyo ofa ya Simba ameiweka mezani akizinganisha au akilinganisha na ofa nyingine nyingi alizonazo, huku baadhi ya hizo ni klabu za kutoka Afrika Kaskazini ikiwemo RS Berkane miongoni mwa vilabu ambao wanamhitaji na zingine za Morocco kama na Algeria. Bado tunazungumza na rais wa Simba Abdallah Salim Try Again, hatujafikia hatua ya kukubaliana, lakini kila kitu kinakwenda vizuri, hakuna shida, alisema Adebayor, ambaye kasi yake na ufundi wake wa mguu wa kushoto kila alipogusa mpira mashabiki wa Simba walikuwa wanashtuka. Unajua, ofa ya Simba ni moja tu kati ya ofa nyingi sana nilizonazo. Kuna timu tatu za hali za hili kundi tulilokuwa zinanitaka, lakini zipo za Misri na Algeria. Kwa hiyo nitaangalia ipi itakuwa na upekee kwangu mwisho msimu. Adebayor aliongeza kuwa hata hivyo bado uamuzi wa wapi atakwenda utategemea nani ataweza kumalizana naye yeye pamoja na klabu yake nchini Norway ambayo amebakiza mkataba wa miezi 24. Bado mimi ni mchezaji halali wa klabu ya HB Køge ya nchini Norway, nimebakiza mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo kuondoka kwangu lazima pia klabu yangu imalizane na klabu ambayo inanitaka. Nafikiri hili lazima liwe wazi, waelewe kuhusiana na hichi ambacho niko nacho katika klabu yangu kwa sasa. Lakini pia nimefurahishwa sana na kile ambacho mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kunifanyia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na imeonyesha ni jinsi gani Watanzania pamoja na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wako na upendo juu yangu, na ninajivunia hilo kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea. Ni maneno ya Adebayor mara baada ya kufanya naye mazungumzo kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, yeye kuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia Try Again ameweza kusema kwamba kama ambavyo Adebayor amethibitisha hilo, na wao pia wako mezani kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na kumpata mchezaji huyo ambaye mguu wake wa kushoto ulikuwa tishio sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.